Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kufungua kipindi chetu kwa kuabudu. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe
Siku ya leo mmemtukuza Mungu. Mungu awabariki sana. Amen. Na kutukuza Bwana mfalme wa falme. Tazama, tumekuwa katika ibada na kukaribisha Mungu uwe pamoja nasi, Roho Mtakatifu karibu ndani yetu, uwe kuwa mwalimu wetu na kuhani wetu. Utuongoze na utufundishe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Ni jioni nyingine tena tutaenda kusikiza maneno ya Mungu katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Wafalme wa Pili sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Maneno ya Mungu yanasema hivi: Basi Yoram mwana wa Ahabu alianza kutawala juu ya Israeli huko Samaria katika mwaka wa 10 wa 8 wa Yehoshafati mfalme wa Yuda. Akatawala miaka 12, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, ila si kama baba yake na kama mama yake. Maana akaiondoa ile nguzo ya bahari aliyoifanya baba yake, pamoja na hayo alishikamana na dhambi ya Yeroboamu mwana wa Nebati, ambazo kwa hizo aliwakosesha Israeli, wala hakuziacha. Basi Mesha mfalme Moabu alikuwa mfuga kondoo, naye alikuwa akimlipa mfalme wa Israeli sufu wa kondoo 100,000 na ya kondoo waume 100,000. Lakini ikawa Ahabu alipokufa, mfalme wa Moabu akamwasi mfalme wa Israeli. Akatoka wakati ule ule wa mfalme Yoram katika Samaria, akawahesabu Israeli yote. Akaenda akatuma kwa Yehoshafati mfalme wa Yuda akasema, mfalme wa Moabu ameniasi. Je, utakwenda nami tupigane na Moabu? Akasema, nitakwenda mimi pamoja na wewe na watu wangu. Na watu wangu ni kama watu wako, farasi zangu ni kama farasi zako. Akauliza, ni njia ipi tuiendee? Akajibu, njia ya jangwa la Edom. Basi mfalme wa Israeli akaenda na mfalme wa Yuda na mfalme wa Edom. Wakazunguka mwendo wa siku 7, wala hapakuwa na maji kwa jeshi wala wanyama waliowafuata. Mfalme wa Israeli akasema, ole wetu, kwani Bwana amewatukutanisha hao wafalme watatu awaue mikononi mwa Moabu. Lakini Yehoshafati akasema, je, hapana hapa nabii wa Bwana tumuulize Bwana kwa yeye? Akajibu mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimimina maji juu ya mikono ya Eliya. Yehoshafati akasema, neno la Bwana analo huyu mtu. Basi wafalme wa Israeli na Yehoshafati, basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati na mfalme wa Edomu wakamshukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ni wafalme watatu ambao walikuwa wametoka kwenda kupigana vita. Lakini tunaona walipokuwa katika njia ya jangwa, walipokwenda kule hapakuwepo na maji, walikaa sana wakakosa maji. Lakini tunapoangalia katika historia tunaona kwamba kipindi Eliya anakufa alikuwa ameomba kufunga mvua isinyeshe katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kilichotokea ni kwamba kipindi wanaenda kupigana, Mfalme Yehoshafati alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa anamcha Mungu. Mfalme wa Israeli na mfalme wa Moabu hawakuwa wafalme ambao walikuwa wanamcha Mungu. Leo hii, jioni ya leo, nataka niwafundishe kitu kimoja. Mfalme Yehoshafati alitaka neno kwa Bwana ya kwamba je, tunaenda kupigana vita, lakini je, Mungu atakuwa pamoja nasi?
Ni kitu gani kilichosababisha alitaka neno la Bwana? Ni kwa sababu alikuwa anamwamini Mungu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye alikuwa anamwamini Mungu katika maisha yake. Kuna kitu kimoja katika maisha ya sisi tunavyoishi. Unaweza ukawa unaishi na kiongozi, unaishi na mtu pale kanisani. Jambo la kujiuliza, huyo mtumishi analo neno la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Wako watumishi wengi sana hapa Tanzania, wako watumishi wengi sana Afrika, wako watumishi wengi sana dunia nzima. Wanatumika, lakini wanatumikia matumbo yao. Hawamtumikii Mungu wa Israeli, hawamtumikii Mungu aliye hai. Yehoshafati alisema, je, analo neno la Bwana huyu mtu? Analo neno? Tunaenda kumuuliza nabii, analo neno la Mungu? Analo neno la Bwana? Je, hapa tunapoishi katika mazingira na maisha yetu, hao watumishi tunaokaa nao wanao neno la Bwana kwa ajili ya maisha yetu? Amina, watu wa Mungu.
Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja, hata wewe unayenitazama, ni kwamba katika maisha yetu tumekuwa tukiishi na watumishi ambao badala ya kumtumikia Mungu wanatumikia matumbo yao, ambao katika maisha yao yote kazi yao imekuwa ni kuhubiri injili ya kushibisha matumbo yao, sio kuhubiri injili ya kumtukuza Yesu Kristo, sio kuhubiri injili ya kumtukuza Bwana. Wamekuwa wakihubiri injili kwa ajili ya kushibisha matumbo yao. Katika Israeli walikuwepo manabii wengi ambao walikuwa wanahubiri, ambao walikuwa wanatabiri, lakini katika kutabiri walikuwa wanatabiri kushibisha matumbo yao. Ndio maana mfalme Yehoshafati, kwa sababu alikuwa anamjua Mungu, aliwauliza, je, huyu Elisha analo neno la Bwana? Je, kweli tukienda kumuuliza habari ya vita, analo neno la Mungu au atutabiria tu ili mradi twende kwa ajili ya kuruhusu adui atuangamize? Leo tumekuwa tuna watumishi wengi ambao hawana neno la Bwana katika maisha yao. Wanahubiri vitu ambavyo ni vya kuwafurahisha watu, ni vya kuwatoa watu katika maisha walio nayo na kuwaingiza katika maisha ya umaskini. Siku moja nikakutana na mtu mmoja anasema ametapeliwa gari yake, ametapeliwa nyumba yake, ametapeliwa na mtumishi. Mtumishi anamwambia toa, toa, utoe sadaka yako, mtoe Isaka wako. Isaka wako ni gari, Isaka wako ni nyumba. Sikiliza nikwambie kitu kimoja unayetazama. Hakuna mtumishi wa Mungu yoyote aliyeitwa kumtumikia Mungu ambaye atahubiri mafanikio tu, ambaye atahubiri mafanikio akasahau kuwahubiri watu kwenda mbinguni, ambaye atakutana na we mama au we baba umenunua gari yako, anasema itoe hiyo, ni huyo ni Isaka wako. Hakuna. Hatujaitiwa kufanya huduma za kuwatapeli watu. Hatujaitiwa kufanya huduma za kuganga maisha yetu. Tumeitiwa kufanya huduma ya kuponya roho za watu. Amina watu wa Mungu.
Amina.
Amina watu wa Mungu.
Amina.
Hilo ndio jambo ambalo Mungu ametuitia. Wamekuwepo watumishi wengi sana, anakuambia toa nyumba, toa gari yako. Je, anapotoa gari yake atatumia nini? Familia yake itatumia nini? Anapokuwa ametoa nyumba yake, na kibaya zaidi anakuambia toa, leta kwangu. Sikiza nikwambie kitu kimoja unayetazama. Katika Biblia kuna mwanamke mmoja ambaye tunamuona katika sura ya 4. Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ni ameolewa na nabii. Katika Wafalme wa Pili sura ya 4. Wafalme wa Pili sura ya 4. Kuna mwanamke mmoja alikuwa ameolewa na nabii. Na kipindi mume wake alipokuwa akimtumikia Mungu akafa, alikuwa amejikopa pesa sehemu mbalimbali. Lakini yule aliyekuwa amemkopesha ikafikia hatua akataka kuchukua watoto wake kwenda kufanya utumwa. Akamwendea nabii Elisha akamwambia, mtumishi wa Mungu, mume wangu alikuwa anamtumikia Mungu na alipokufa alikuwa na deni. Mwenye deni amekuja kwangu, anasema niwachukue watoto wangu, watoto wangu wote wachukuliwe waende kuwa watumwa.
Elisha alichomuuliza, una nini wewe mama? Akamwambia nina chupa ya mafuta tu. Akamwambia nenda katake vyombo kwa majirani zako, nenda katake vyombo vilivyo vingi. Alichokifanya Elisha, akamwombea yule mama ile chupa ya mafuta. Alipokuwa akimimina kwenye vyombo, vikawa vinajaa tu, vinajaa tu. Kila akimimina mafuta yaishi, vyombo vinajaa tu, vyombo vinajaa tu. Akamwambia nenda kauze, nenda kauze, kalipe lile deni. Leo hii watumishi wa Mungu wanasema uuze ulivyo navyo wewe umletee mtumishi. Tujifunze kwa Elisha. Elisha akamwambia nenda kauze, kaniletee mimi. Nazungumza na ninyi manabii mnaonisikiliza. Nazungumza na ninyi watu ambao mnanisikiliza. Mnahubiri injili za kuambia watu uza mlivyo navyo, leta madhabahuni. Haiko injili ya design hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza nikwambie wewe dada unanitazama kwenye TV au unanitazama kwenye Facebook au unanitazama kwenye Instagram au unanitazama kwenye YouTube, ni kwamba hakuna mtumishi yoyote aliyeitwa na Mungu akunyang'anye kile ulicho nacho kwa ajili ya maisha yake. Tunapojifunza katika Biblia tunaona ya kwamba Elisha alimwambia yule mama, una nini? Kutokana alichokuwa nacho akambariki, akamwombea, kikawa kikubwa. Akaenda kulipa lile deni. Akumwambia kauza ulivyo navyo liletewe. Kama watumishi wa Mungu wanaposema mtoe Isaka wako, anasema mtoe Isaka, anakunyang'anya kiwanja ulicho nacho. Anasema mtoe Isaka, anakunyang'anya nyumba. Anasema mtoe Isaka, anakunyang'anya gari. Huyo sio Isaka, huu ni utapeli. Haleluya.
Amen.
Naenda kuhitimisha jioni ya leo ya kwamba Yesu ametuita tuihubiri kweli, na hiyo kweli itatuweka huru kweli kweli.
Amen.
Kumekuwepo na utapeli mwingi sana katika maisha. Kumekuwepo na utapeli mwingi sana katika jamii tunayoishi. Huwezi kumtapeli mtu kwa sababu ya kuwa na tamaa ya maisha yako ukafanikiwa katika maisha. Ingelikuwa ni hivyo, Elisha angemwambia mama yule, kwa sababu nimekuombea na umemimina mafuta kwenye vyombo vikajaa, nenda kauze, pesa niletee. Hatuoni alifanya hicho kitu. Ninyi manabii mnaonisikiliza, nyinyi hiyo mamlaka mmeitoa wapi? Nataka niwaambie kitu kimoja. Iko saa ya hukumu inakuja ambayo Mungu atawateketeza. Na ndiyo saa hii ambayo nalisikiza neno la Mungu ya kwamba mama unasali sehemu, baba unasali sehemu, kaka unasali sehemu, kijana unasali sehemu. Mungu amekubariki, una uchumi wako. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Ukiendelea kusoma katika sura ya 5, katika Wafalme wa Pili, katika Wafalme wa Pili sura ya 4, ukiendelea kusoma tunamuona mwanamke mmoja ambaye anasema wewe, huyo mwanamke Elisha alienda Shunemu. Alipokwenda Shunemu kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Alikuwa mwanamke mmoja mwenye cheo, alikuwa anafanya kazi, ana pesa, ana cheo. Akabidi amwambie mume wake, huyu mtumishi anayepita kila siku, sikiliza, tumwandalie chakula nyumbani kwetu, tumkaribishe nyumbani kwetu, hawe pamoja nasi. Na mume wake akamkubalia, akamtengenezea chumba ndani, akawa analala mle ndani. Biblia inasema walipokuwa wanakula, Elisha akamuuliza yule mama, wataka nikufanyie nini? Wataka nikuombee jambo gani? Yule mama alikuwa na mtoto, akukimbilia kueleza shida zake alizokuwa nazo. Alikaa kimya. Gehazi mtumishi wa Elisha ndiye akaja kusema, lakini huyu mama hana mtoto. Yule mama hakuwahi kusema. Naposoma neno la Mungu napata kujua kwamba Elisha alimwombea yule mama. Yule mama akapata mtoto. Leo hii wamekuwepo na watumishi wa Mungu wanaochukua matatizo yenu wanafanya ndio mtaji. Haleluya.
Amen.
Wako watumishi wa Mungu ambao wanachukua matatizo yenu mlionayo ndio mtaji wa kununua magari yao, ndio mtaji wa kujenga majumba yao. Nataka nikwambie kitu kimoja, naye nisikiliza, ya kwamba Biblia imesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nimekuletea maarifa jioni ya leo ili usiangamize, ili usiangamizwe, ya kwamba kama kuna mtu ambaye nasimama kukwambia uza ulivyo navyo niletee, huyo sio mtumishi, mkatae.
Amina.
Tunatafuta maisha ili tupate kuishi, lakini hatuwezi kutafuta maisha kwa utapeli na uganga. Leo hii waganga ndio wamejaa makanisani. Leo hii ndio waganga wamejaa makanisani, wanafanya uganga na ubatili ndani ya kanisa. Unaweza ukasema unajuaje? Ninaposoma katika kitabu cha Kutoka, kipindi wana wa Israeli wanatoka Misri, Farao aliwaita waganga. Musa anafanya miujiza na waganga wanafanya miujiza. Nataka nikwambie usidanganywe na miujiza inafanyika makanisani. Miujiza mingi inafanyika kwa sababu ya uganga na ushirikina. Miujiza mingi inafanyika kwa sababu ya utapeli. Ninajifunza kwa Farao. Wengi walifanya miujiza kwa ajili ya kulikataa neno la Bwana. Lakini nataka nikwambie, Mungu anajishindania yeye mwenyewe. Jioni ya leo naenda kuhitimisha ya kwamba maisha tuliyo nayo yawe ni maisha ya kumtukuza Mungu, yasiwe maisha ya kutapeli watu, yasiwe maisha ya kutapeli watu, yasiwe maisha ya kuwadhulumu watu. Unaona jamaa ana gari nzuri, unaanza kumtolea unabii wa kipuuzi, ufe kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe unanitazama unatoa unabii wa kipuuzi na ufe. Hatujaitwa kwa ajili ya kuhubiri injili za kuganga maisha yetu. Unatapeli watu. Unaweza kusema na ushahidi. Nazungumza na yule mtu ambaye amefanya, na kama umefanya unajijua. Tumo mbele za Mungu. Hatujaitwa kwa ajili ya kwa tapeli watu. Tumeitwa kwa ajili ya kusudi la Kristo. Ahubiriwe Kristo, watu waende mbinguni. Haleluya, watu wa Mungu. Naenda kuhitimisha kwa kusema kwamba Yesu anakupenda wewe uliyekuwa ukinitazama. Yawezekana hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wakati ni sasa, mpokee Yesu Kristo. Mpokee Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Na karibu katika channel yetu. Tutakuwa tunaleta mafundisho kila siku kuanzia saa 3 mpaka saa 4 usiku. Tutakuwa tunaendelea kama kawaida YouTube live, na kukaribisha usubscribe, ulike na comment. Mungu akubariki. Wacha nikuombee. Wewe ambaye hujampokea Bwana Yesu, weka mkono wako kifuani. Weka mkono mmoja kifuani na mwingine nyanyua juu. Kama unaendesha gari, paki gari yako. Kama unasikiliza kupitia simu, jitenge na wenzako, kwa sababu maamuzi ambayo unaenda kufanya ni maamuzi ya kwako na wewe na Mungu wako. Unaweza kukaa na marafiki zako wakaanza kukutania na kukuona kama mjinga na mshamba, kumbe una akili zako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninaomba unisamehe, uifute dhambi zangu kwenye kitabu cha hukumu, uifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Rudia, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Imeandikwa, kwa kupigwa kwako Yesu Kristo mimi nimepona. Imeandikwa, kwa kupigwa kwako Yesu Kristo mimi nimepona. Ninatubu dhambi zangu nilizozitenda kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kufikiri. Ninaomba Yesu Kristo unisamehe. Nimekupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, asante kwa ajili ya wasikilizaji wetu ambao wamekuwa wakisikiliza. Asante kwa neema hii ambayo Mungu umetupa. Ninajua ni majira na nyakati ambayo Mungu umeandaa kwa ajili ya kuwakomboa watu wako. Ninaomba ye Mungu uwajalie afya njema. Ninaomba ye Bwana uwajalie neema yako mwaka wa 2022, wauone wokovu wako katika maisha yao. Wauone wokovu wako katika maisha yao. Wauone wokovu wako Bwana katika biashara na kazi unazofanya. Yesu Kristo, waongoze na uwalinde. Neema yako iwafunike, nguvu zako ziwatamie. Katika jina la Yesu Kristo nakuombea baraka. Mungu akubariki na kuponya. Katika jina la Yesu li hai. Amen.
Amen.
Mungu awabariki.